Na mvua itaendelea kunyesha, bado tutazame ahadi za Mungu ambazo itatusaidia kukula matunda ambayo imeiva. Kungojea Mungu si rahisi, lakini kungojea Mungu kuna matunda. Wacheni tuendelee kungoja Mungu kwa sababu ahadi zake ni za kuaminika. Hata kama mambo ni magumu, chochote Mungu aliahidi tutakipata, lazima tutakipata kwenye maisha yetu. Na yeye kwa sababu ni mwaminifu, nguvu za msalaba, nguvu za Roho Mtakatifu zitatusaidia kusimama imara na kupiga moyo konde, tukitazama ambao aliyeahidi ni Mungu na atatimiza wakati wake ukifika. Tunaendelea kutazama Yesu, tunaendelea kutazama Roho Mtakatifu na ahadi zake. Wanamgoja Yesu, hata kama miaka imesonga, Simeoni ni mshuhuda, hata kama mambo si mazuri, alikuwa anangojea faraja ya Israeli. Ile faraja Bwana anatuletea baada ya hii ni faraja kubwa. Faraja ya kanisa, nataka nitangaze ya kwamba itakuja kwa mgurumo mkubwa. Faraja ya watu wa Mungu itakuja. Bado faraja ya Mungu ipo pamoja nasi na itaendelea kudhihirika kwenye maisha yetu. Tuendelee kumtazama Yesu ambaye alianza kazi njema ndani yetu na atakuja kuikamilisha mpaka siku ya Bwana. Yeye ni mwaminifu, akiahidi atatenda, na hakuna chochote kinaweza mzuia kutimiza ahadi zake. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningetaka kuencourage na kukutia moyo ya kwamba endelea kungoja faraja za Yesu. Kungoja Mungu si rahisi, especially wakati kama huu, lakini ni vizuri kujua aliyetuambia tumgoje ni mwaminifu. Unaweza kaa stage ugoje mtu akose kukuja. Unaweza gojea mtu kwa nyumba akose kukuja, hata kama amekuahidi anakuja akose. Unaweza pika na ujitayarishe kwa sababu wageni walikuambia watakuja na wakose. Wanaweza kosa na uvunjike moyo, lakini huyu mgeni ambaye amesema atakuja hawezi kosa kukuja. Yeye ni Yesu. He is so faithful. Akisema atakuja, lazima atakuja. Akisema atatenda, lazima atatenda. Na hiyo ndiyo ilimtia Simeoni nguvu. Roho Mtakatifu alikuwa amemtembelea akamwambia, hautakufa Simeoni mpaka uone wokovu wa Yesu, mpaka uone faraja ya Israeli. Kile ambacho kilikuwa kinamtia moyo ni ya kwamba ni Roho, ni Mungu alikuwa amemwambia, ni Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba mambo itakuwa sawa. Hata kama wewe ni mzee, endelea kumgoja Yesu. Hata kama mambo ni mabaya, endelea kumgoja Yesu. Alisema atakuja, lazima atakuja na atatutembelea, atatupa faraja, atatupa nguvu, atatupa uwezo wa kusimama imara. Hata kwenye janga hili tutatoboa katika jina la Yesu. Nataka kumaliza niseme katika kitabu cha Proverbs 23 verse 18, Biblia inasema ya kwamba the expectation of the righteous shall never be cut off. Hivyo ni kumaanisha there is surely a hope and a future for you, and your future shall never be cut off. Kuna matumaini kwa wale wanamtazama Yesu. Kuna matumaini kwa wenye haki, na tumaini lao halitakatika. Tumaini lao halitavunjika kabla litimizwe. There is surely a future and hope. Kuna tumaini letu, kuna tumaini la mbele. Siku za usoni ziko sawa kuliko siku zile tunaishi. Kesho ni mzuri kuliko leo. Matumaini ya wenye haki haitakatika. Hivyo ndivyo asubuhi ya leo neno la Mungu linatuambia kwenye Proverbs 23 verse 18. There is surely a future and a hope. Kuna tumaini kwa wale wanaomtumainia Yesu, na tumaini hili halitakatika. Asubuhi ya leo kuna tumaini ya kwamba tomorrow is better than today. Mungu ambaye ameshikilia mbingu na ameshikilia nchi yote ana uwezo wa kumaliza chochote ambacho kinatusumbua. Anaweza tupa faraja ya kuishi milele kwa sababu nguvu zake hazijapimwa. As I come to close, I just want to remind you this morning, kuna tumaini kwa wale wanaomngoja Mungu, na tumaini letu halitakatika. Kungoja ahadi za Mungu kwenye mateso, kungoja ahadi za Mungu zitimie kwenye maisha yetu. Simeoni ni kielelezo kizuri kwenye maisha. Wale wanamngoja Yesu hawataaibika. It is not our portion to be disappointed, because those who believe in God, those who trust in the Lord, they shall never be disappointed.
Nataka kumaliza niseme, tuendelee kumtumaini Yesu, tuendelee kutumaini ahadi za Mungu, tuendelee kuangalia nguvu za msalaba. Simeoni anatutia moyo asubuhi ya leo. Alikuwa ameambiwa hata kufa mpaka aone faraja ya Israeli. Hata sisi bado Mungu atatuweka hai, bado Mungu atatuweka na uwezo kutazama kile Mungu anataka kufanya baada ya corona, baada ya hii janga. Kuna matumaini mazuri Mungu ameandaa, kuna mambo mazuri yako mbele, kuna mambo mazuri Mungu ametayarisha baada hii, na lazima tutaona kile Mungu, ile revival Mungu amesema itakuja, ile nguvu amesema itadhihirika baada ya hii COVID-19, bado tutaishuhudia kwa sababu ni ahadi zake na hazivunjiki milele. Nataka kuomba pamoja na wewe mtazamaji wangu na unayenisikiliza, nikuambie ahadi za Mungu ni za kuaminika, na yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Alitimiza kwa Simeoni na Yesu akazaliwa akamuona. Wale wanamtazama Yesu hawataaibika katika jina la Yesu. Ningetaka kuencourage, endelea kumtumaini Yesu, endelea kungoja ahadi za Mungu, hata kama mateso itakuwa mengi. Tutazame msalaba na Roho Mtakatifu akitutia moyo, bado tutatoboa katika jina la Yesu. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru adhuhuri ya leo, wewe ambaye unatuambia tukugoje katika mateso, tukugoje katika dhiki, tukugoje katika mambo ambayo yanatufinyilia. Simeoni ni mshuhuda wa maneno haya, anaweza tutia moyo adhuhuri ya leo ya kwamba ahadi zako zitatimika, ahadi zako ni za kuaminika, wala wote wanakutumaini hawataaibika milele. Tunalishukuru jina lako. Endelea kumtia mtazamaji wangu nguvu ya kungojea na ahadi ambazo Bwana umeweka mbele zetu. Utusaidie Bwana kustahimili na kungojea na kuvumilia, tukiendelea kutazama nguvu zako zitatusaidia na kutusimamisha imara, ukitupigania vita katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu, endelea kututia moyo, endelea Bwana kutupa faraja itokayo kwako. Kama vile Simeoni aligojea faraja ya Israeli na akaiona, hata sisi tunagojea faraja ya Roho Mtakatifu. Tutaiona kwenye enzi hii, tutaiona kwenye maisha yetu, tutaiona kwenye nchi ya Kenya, tutaiona kwenye kanisa, tutaiona kwenye uchumi wetu, tutaiona kwenye familia zetu, tutaiona kwenye maisha, katika jina la Yesu. Bwana uinuliwe unapotupa faraja ya kuendelea kungojea katika mateso na kungojea ahadi zako zitimie, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kuna tumaini la hakika na maisha yetu ya baadaye imefichwa mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukatutie moyo na ukatutie nguvu na uwezo wa kungojea ahadi zako hata katika mateso. Tunasema ni asanti na tunakushukuru. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Mungu wetu akubariki mtazamaji wangu. Tuendelee kutazama Yesu kwa sababu ahadi za Mungu ni za kuaminika. Kungojea Yesu katika mateso. Mungu wetu aweze kuwabariki. Amen.